Lakini
Hiyo.
ukijaribu kufuatilia sana utagundua mtu ambaye anatoka na mwanamke, yani ana mahusiano na mwanamke mwenye msambwanda, mke wake ni wa kawaida sana.
Anacheka.
Hana.
Eh?
Yaani unakuta mtu anatoka na mtu mwenye msambwanda, yani ndio mwanamke wake. Lakini mke wake yuko kama Nina. Huyo ndio mke ambaye amemuoa, yuko ndani.
Yeah.
Huyu alirekebisha tabia.
Lakini njoo kwenye msambwanda, kwenye mchepuko.
Ndo maana kuna baadhi ya dini zikaruhusu mtu aoe wake wanne.
Sasa kama unataka msambwanda si ungemuoa?
Nitakuelewesha hapa.
Apate different taste.
Ili kama unataka mweupe uchukue mweupe, na ukitaka mweusi uchukue mweusi, na kama ukitaka mwembamba uchukue mwembamba, na ukitaka mnene uchukue mnene. Umeelewa vizuri? Lakini lengo ni kwamba usitoke nje ya ndoa. Ndio maana. Lakini kiuhalisia kabisa, Adela, asikudanganye mtu. Wanawake ambao wamejishepu vizuri, wametengenezwa vizuri, kiuhalisia wanatuvutia wanaume na tunasikia raha kuwaona. Ijapokuwa tunarudi sasa katika upande mwingine. Vipi upande wa dini? Mwenyezi Mungu anajisikiaje pale amekuumba? Ndio maana unajua sitoi kitambi. Sitoi kitambi kwa sababu najiulizaga maswali. Mungu amenipa kitambi. Mimi ndakwenda kumzunguka nije nikitoe kwa kosa gani?
Sasa pua, kwa nini unataka kuitoa?
Eh?
Pua.
Hiyo ni mambo tu ya kuongea kwenye redio, kutoa mpaka ufike huko kutoa hiyo ina maana
Mpaka ufanye maamuzi ya
Bwana,
ni step.
kutoa.
mnataka kumsikiza Sheikh Pozeo?
Kuhusu nini mashepo?
Eh? Sheikh Pozeo si huwa anaongea?
Anazungumzia kitu gani?
Yes, anaongea kuhusu mizigo.
Misambwanda. Lakini
Baba Levo alikuwa anazungumza jambo la msingi sana. Ukifanya na kusubiria.
Kuna ushabiki fulani hivi.
Bwana ni wanene ndio ni moto.
Sasa kuna zogo, yani kama vile Simba na Yanga.
Mm.
Kwa hiyo naitwa mimi, nakuja pale nasoma Qur'ani alafu natoa mawaidha, kwa hiyo watu wanatulia.
Okay.
Ndo wakaniita Sheikh Kipozeo.
Ah, kwa hiyo ni kwamba you have the power, una nguvu.
Unaona, aliojiwa kuhusu hii akaelezea alichokuwa anaongea Baba Levo kuhusu kuoa wanawake tofauti kwa kadri unavyo. Lakini katika swala la dating ukishaamua kuoa, unamuoa wa type ambayo unamtaka.
Wewe.
Ndio maana mimi swali langu Edo nilikuwa nauliza hivi kwamba unakuta mwanaume anapenda mwanamke mwenye msambwanda, na pengine kabla hajaoa alikuwa na mahusiano na mwenye msambwanda na ambaye hana msambwanda, lakini kwenye kufanya maamuzi ya kuoa akamchukua yule ambaye hana msambwanda. Ndio maana nasema sasa mimi siwaelewi mnachokitaka. Kama ulimtaka mwenye msambwanda, kwani usingemuoa sasa huyo mwenye msambwanda?
Sisi tunataka vyote.
Kwanza Adela, lazima tukubaliane. Mwili wa mwanadamu unabadilika.
Ndio.
Unapitia mabadiliko mengi sana. Mwanamke anaweza akawa na mwili mdogo, akijifungua
Mwili unaongezeka.
mwili ukachange. Unanielewa? Na vitu vingi sana ambavyo anakutana navyo. Kwa hiyo kuna mabadiliko haya ya mwili ambayo hayaepukiki. Hoja ya Baba Levo ilikuwa moja tu, kwamba huu upande wa pili kwenye kujibadilisha wewe kwenye imani unaiona imekaaje?
Inakuwaje? Na
Kuna mtu anakwenda anafanyiwa hizi operation kwa sababu ya ugonjwa, lakini wewe unazifanya kwa sababu ya cosmetics na kuona
Hiyo sawa.
yaani unaona kama Mungu amekuumba vibaya.
Unamkosoa Mungu.
Sasa hiyo ni maneno.
Si ndio Mungu kakuumba vibaya?
Hayo ni maneno ambayo yana
Huo ndio ukweli
Ni
ya kiimani.
bwana.
ukweli.
Lakini swali lingine linakuja, anayekupa hiyo akili, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anayeongoza kila jambo. Anayekupa hiyo akili, mawazo, nguvu ya kuweza, anayejua mpaka kesho yako ya kwenda mpaka kufika hospitali na ukafanya operation na akakutoa mzima, kwa sababu pale kwenye operation unaweza ukapitilizishikia hapo hapo.
na anaijua mpaka kesho yako.
Yeah, wapo wanaofariki.
So Mwenyezi Mungu kwa nini anabariki hili? Kwa hiyo kuna kwenye swala la imani ni ngumu sana kuweza kulichanganua.
Kwa unataka kuhukumu
Lakini kingine Adela umeuliza kuhusiana kwamba kwa nini mwanaume anaoa mwanamke alafu wanaume kikawaida tulivyoumbwa watakataa hapa labda kwa sababu kwenye media tulivyoumbwa wanaume tunataka vyote.
wa kawaida tu. Huko nje ana bonge la msambwanda.
Yaani hehehe, uhuhu, ha, ha, hehe, vyote tuwe navyo na tuvimiliki na tusikie raha kutoka kila kona ya dunia. Kwa hiyo sasa kinacho
Na sio wote.
wewe vipi?
Tuko sisi ambao
Wewe Baba Levo, imani yako, dini yako inakwambiaje?
tunaheshimu ndoa zetu.
Dini yako inakwambiaje?
Dini yangu.
Si mke mmoja?
Si niko na mimi huko
Sawa Abdalla.
kwenye kuweka michakato mizuri.
Unataka kuwa Muislamu?
Sawa Abdalla.
Tuko sisi mwanaume wa mwanamke mmoja.
Ndio.
Wakina nani?
Kina sisi.
Yuko wapi?
Anayezungumza Oscar.
Nani?
Mimi.
Nakupiga sasa hivi, yani nitakushindilia kofi wewe.
Naam.
Wewe ndio usi hadi unaona ovya Adela unarusije mtu anaongea. Kaa kimya.
Abe.
Kaa kimya. Wewe tena unajua huyu tena
Unasema
Mwanaume wa mke mmoja humu ndani ni Oscar peke yake.
mimi ni mwanaume wa mke mmoja.
kutoka wapi? Wewe.
Nilichagua saizi ambayo inanifit.
Vipi kuhusu American USA?
Si ndio nani ndio headquarters kabisa.
Alafu huku kwingine?
Kuna wapi?
Mimi nampiga huyu.
Eh?
Ndugu yangu.
Naam.
Ata cancel vitu.
Abe? Unasema?
Unasema? Ali Oscar.
Mwanaume.
Mimi ni mwanaume wa mwanamke mmoja.
Ni kama hata mimi. Mimi ni uja nimeconcentrate.
Ah, we.
Wewe Adela. Haya, okay, subiri. Unajua Adela?
Ai bwana, mmehama topic.
No, unajua nataka kunichafua mbele ya Marubi hapa. Okay, mimi ndio mwanamke gani tofauti na Marubi?
Mimi niseme poa.
Cheki anaponikonyeza.
Mimi niseme.
Nisemkoziza wapi?
Cheki anaponikonyeza.
Niseme.
Wewe useme. Kwa nini mwamba swali ya Adela uyajibu wewe?
Cheki anaponikonyeza.
Sasa jamani, mimi ni mwanamke gani?
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.